Ninapenda kumshukuru Mungu kwa wakati huu na majira haya na kwa kibali chake ambacho ametupatia. Jioni ya leo nitakuwa na somo litakalokuwa linasema jinsi ya kupata uponyaji katika kumbukumbu zinazoumiza. Bwana tusaidie tunapoendelea kuangalia somo hili ambalo linagusa maisha ya wengi, maana wengi wameumizwa, lakini Mungu anatosha, atakwenda kukusaidia. Nifuatilie na unisikilize kwa makini. Bwana anakwenda kuuponya moyo wako na kukupa amani na furaha katika jina la Yesu, amen. Karibu. Asifiwe. Naamini Mungu ni mwema wakati wote, na hata sasa Bwana ni mwema, maana ni mwaminifu katika maisha yetu. Nipende tena kukaribisha mpendwa wa chaneli ya The Blessing Victory. Karibu sana ili uweze kuwa pamoja nami tuweze kuongelea maneno ya Mungu ambayo Mungu ametaka tusemezane jioni hii. Na somo nitakalokwenda kufundisha litakuwa linasema jinsi ya kupokea uponyaji katika kumbukumbu zinazoumiza. Jinsi ya kupokea uponyaji katika kumbukumbu zinazoumiza. Tuangalie andiko letu katika ile Isaya 43 ule mstari wa 18 mpaka wa 21. Nitasoma katika jina la Yesu. Isaya 43 mstari wa 18 mpaka wa 21. Neno la Mungu linasema, msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, na sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Wanyama wa kondeni wataniheshimu, mbweha pia na mbuni, kwa sababu nimewapa maji ya jangwani na mito ya nyikani, ili kuwanywesha watu wangu, wateule wangu, wale wote niliojiumbia nafsi yangu, ili wazitangaze sifa zangu. Lakini pia tutasoma ile Isaya 53, ile Isaya 53 na ule mstari wa kwanza anasema, ni nani atakayesadiki habari tuliyoileta, na mkono wa Bwana ametufunulia nani? Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru Mungu kwa neno lako zuri ambalo Bwana umetupa jioni ya leo ili tuweze kujifunza. Ninaamini Bwana neno hili unakwenda kulibariki, litakwenda kugusa maisha ya watu wengi, nao watakwenda kufunguliwa, nao watakuwa salama. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Tunapoangalia katika hii Isaya sura ya 43 na ule mstari wa 18 mpaka wa 21, tunaona neno la Mungu linasema tusiyakumbuke mambo ya zamani. Lakini pia Mungu anasema atakwenda kutenda jambo jipya katika maisha yetu. Kwa hiyo tunapoambiwa kuhusu kwamba tusiyakumbuke mambo ya zamani na Mungu anakwenda kutenda neno jipya, ni kwamba tunatakiwa kumwamini Mungu anachokisema kwa ajili yetu. Ni kweli wenda umeumizwa sana moyo wako. Ni kweli yawezekana umekutana na changamoto nzito katika maisha yako. Ni kweli yawezekana hata umekataliwa na ndugu zako. Ni kweli hata mzazi wako enda amekukataa, amesema tena huyu sio mtoto wangu. Ni kweli yawezekana hata watumishi wenzako wamekukataa, wamekuona hufai. Ni kweli yawezekana hata watoto wako uliowazaa tumboni mwako wamediriki kusema maneno mabaya na kukukataa. Lakini pamoja na yote ya, najua yamekuumiza, lakini tunalo jibu litokalo kwa Mungu. Jioni ya leo Mungu anatufariji kupitia ile Isaya 43 mstari wa 18 mpaka 21 kwamba tuyasahau mambo ya zamani. Na pia anasema kama tukiyasahau, Mungu anakwenda kufanya jambo jipya katika maisha yetu. Sasa ili Mungu atende jambo jipya katika maisha yetu, lazima mioyo yetu isamehe na kuachilia. Ndugu yangu mpendwa, ukishikilia kitu moyoni, kimekuumiza labda mwaka jana au mwaka juzi, lakini bado lile jambo umelishikilia, umeliweka moyoni mwako, hili jambo litakuwa mzigo, hili jambo litakuwa ni teso kwenye maisha yako. Unapaswa kuachilia na kusamehe.
Jioni ya leo katika kitabu cha Isaya hiki ninapata faraja kubwa kwamba kumbe Mungu anataka tusahau mambo ya zamani. Huenda mchungaji wako alikufanyia vibaya, huenda ndugu yako wa karibu alikufanyia vibaya akakuumiza. Na mara nyingi mtu anayekuumiza ni yule mtu uliye karibu naye. Huyo anaweza kutumika kama chombo akakuumiza, akakujeruhi. Lakini hupaswi kukumbuka hayo mambo mabaya ambayo ndugu yako amekufanyia. Ni rafiki yako anaweza kukutenda mabaya, lakini bado unapaswa kusamehe. Ndugu yangu, neno msamaha likikaa katika maisha yetu linaweza kuyafanya maisha yetu yakawa mazuri, linaweza kutufanya tuishi kwa kufurahia maisha ambayo Mungu ametupa. Japo maisha yetu ni mafupi, sio marefu, lakini katika ufupi huu tunapaswa kumshukuru Mungu na kumtumikia yeye. Mambo mengi yanayotokea, ndio maana nasema somo hili linagusa watu wengi. Huenda ulikuwa na mchumba, mchumba akakukataa, akasema hakutaki tena. Ni jambo la kuumiza, lakini hupaswi kuumia mpaka kuchanganyikiwa. Tunaye Mungu anayeweza, Mungu aliyejibu la maisha yetu. Mimi nakumbuka wakati mamangu kipenzi anafariki, nilikuwa na wakati mgumu sana, kwa sababu mama nimeishi naye kwa muda mrefu, amekuwa rafiki yangu wa karibu sana, na mambo mengi tumeshirikiana mengi sana. Lakini ilipofika wakati ambapo nilipoona karibu anaondolewa, nilikuwa nikijiuliza, nasema hivi itakuwaje? Nitaweza kuishi bila mama mimi? Nitakuwa mgeni wa nani? Maana watoto wangu wote mama wangu amelea na amenisaidia. Tangia nimeolewa nilikaa tu miaka kama mitatu mwenyewe na mume wangu, lakini baada ya pale tuliweza kuishi na mama karibu kama miaka 20 tumeishi naye. Amelea watoto wangu wote, anaelewa familia yangu ilivyo, anajua majukumu yangu yalivyo, amekuwa muombezi wangu. Usiku wa manane amekuwa akiamka na kuomba. Hebu fikiria ndugu yangu, mtu kama huyu anakuja anaondolewa kwenye macho yako, na muda alioondolewa ni kama aliondolewa ghafla, kwa sababu sikutarajia kama angeumwa mpaka kuondolewa duniani. Nilijua kwamba ataumwa na atapona na tutaendelea kuwa na maisha kama kawaida, lakini Mungu alimchukua. Baada ya kuumwa sana, imefikia sehemu Bwana akaamua kumpumzisha. Nikwambie ndugu yangu, kwangu mimi ni maumivu makubwa sana. Wewe unaweza kuona ni kitu kidogo, lakini mimi katika maisha yangu imekuwa ni kama vile nimeumizwa moyo wangu. Namshukuru Mungu, baada ya kuendelea kuomba, faraja ya Mungu imekuwa ikiendelea kunikumbatia mimi na watoto wangu. Tumeendelea kupata neema. Ni kweli alikuwa faraja huyu mtu, ni kweli alikuwa ni mtu mshauri mzuri katika maisha yangu, lakini ameondolewa. Sina namna ya kufanya, ninapaswa kushukuru. Nilichomwambia Mungu anisaidie, maana nyakati zingine hata nilikuwa nikipitia katika nyakati ngumu, yeye alikuwa faraja yangu, yeye alikuwa msaada wangu. Pamoja na Mungu nikimuomba na kumtumainia, lakini pia yeye amekuwa akinisaidia katika ushauri na amekuwa akiniombea kama mtoto wake. Lakini leo hayupo, mshauri wangu ni Yesu aliyebaki. Huyo ninamtegemea na kumtumainia katika maisha yangu yote. Ndugu mpendwa mwenzangu ambaye unasikia somo hili jioni ya leo, ninaomba kama ulikuwa na maumivu na mtu yoyote, achilie. Kama ulikuwa kuna mtu amekujeruhi moyo wako, amekufanyia vile ambavyo hukutegemea, nikusihi mpendwa wa chaneli hii ya The Blessing Victory, nikuombe achilia, samehe na Bwana atakubariki. Kumbukumbu zinaweza wakati mwingine zikaumiza, zikatuumiza katika maisha yetu. Lakini bado pia tukumbuke kwamba tunaweza kupokea uponyaji wa kimungu katika maisha yetu. Yaani Mungu anaweza kutufanya tusahau kabisa na sisi tusikumbuke tena. Sasa ukiangalia katika kile kitabu cha Zaburi 138 na ule mstari wa 48, tunaona pale Mungu ni zaidi ya kila kitu. Tunapokuwa katika wakati mgumu, katika wakati wa kuumiza, tukumbuke tu mambo mawili ya msingi ambayo yanaweza kutusaidia. Haya mambo ambayo ni ya msingi yanaweza kutusaidia. Kwanza kabisa, akumbukwe Mungu. Mungu akihusishwa katika maisha yetu, basi kila kitu kimewezekana. Lakini pia tukumbuke katika kumbukumbu kuna kitu kinaitwa ubongo ambacho huhifadhi mambo mbalimbali ambayo tunakutana nayo. Ubongo ni kama maktaba, inatunza vitu mbalimbali. Lakini ashukuriwe Mungu ni kwamba hakuna atakayeweza kuingia katika ubongo wako na kufuta hayo yote yaliyokuumiza isipokuwa Mungu. Mungu anaweza kuingia na kufuta kumbukumbu zote ambazo zimekuwa zikiujeruhi moyo wako. Nikutie moyo kwamba inawezekana kusahau mambo yale ambayo labda ni ndugu yako alikufanyia, labda ni mume wako alikufanyia, labda ni mchumba wako alikufanyia, labda ni rafiki yako alikufanyia. Mungu anaweza futa mambo hayo. Na kama alivyosema katika ile Isaya kwamba anaweza kutenda jambo jipya. Mungu ni kweli, anaweza kufanya jambo jipya ambalo sisi wote hatuwezi kulijua, lakini Mungu analijua na Mungu anaweza. Lakini pia katika kutunza kumbukumbu, tunatakiwa sana tuwe makini, kwa sababu kuna watu ambao kazi yao ni kuumiza mioyo ya watu wengine. Hawa wapo tu. Ni kwamba wewe unapoumia yeye hufurahia, wewe unapolia yeye huchekelea, kwamba nimemuweza, nimemmaliza. Lakini Mungu aliye hai hajawahi kutuacha tushindwe katika nyakati zote, ngumu na nyepesi. Nalimwamini Bwana na nalimuona Bwana katika maisha yangu akinitoa katika nyakati zote. Kuna nyakati nafika ninalia peke yangu, namwambia Mungu hata wakati huu, lakini Bwana ananiambia anaweza kunisaidia, na nimemwona Bwana akinitetea na kunishindia. Kwa hiyo nikutie moyo kwamba kuna watu wapo tu, na hata akikuumiza hajui kama amekuumiza. Wewe utakuwa unaumia tu, lakini mwenzako atakuwa anaendelea na mambo yake, hajui kama hata huyu mtu nilimkwaza. Na nikwambie, ukimshikilia yule mtu na ukamweka moyoni mwako, anaweza kuwa mwiba mkubwa sana, kwa sababu wewe the way unavyozidi kuumia, yeye ataendelea kukuumiza, yeye ataendelea kukuumiza. Lakini nikutie moyo kwamba faraja ya kweli yatoka kwa Mungu. Ukimwombea na kumpenda, Mungu atakusaidia. Usijenge chuki naye, usimjengee chuki. Huyo ni ndugu yako, huwezi kumjengea chuki. Muombee katika Bwana, muombee na Mungu atamsaidia. Maombi yanaweza kubadilisha mambo. Kwa maneno na akili zako huwezi. Unaweza hata kumuita na kumwambia, ndugu yangu uliniumiza, lakini bado ninaona. Wakati mwingine unaweza kumuita mtu na kumwambia kwamba ndugu yangu pale uliniumiza, na ukashangaa tena akakuumiza tena. Huyo ni mwanadamu ambaye ameumbwa hivyo, hiyo ni tabia yake. Huyu mtu huwezi kumbadilisha, isipokuwa Mungu anaweza kumbadilisha. Na wakati mwingine kama kuna mambo ya kuumiza kiasi hicho, basi yasiendelee kukaa katika moyo wako. Na yule mtu asiendelee kukuumiza, kwa sababu yule mtu akikuumiza na ukamshikilia, utakapomwona popote moyo wako utakuwa unalipuka, ambayo hiyo kiafya unasema kwamba unaweza kuleta madhara ya kupooza upande mmoja, au unaweza kuleta madhara ya pressure kuwa juu. Pressure inaweza kupanda sana, kwa sababu kila ukimwona moyo wako unaumia. Haupaswi kuumizwa moyo na huyo mtu. Muombe Bwana akupe amani, ili ukikutana naye uwe na amani naye. Unakuta mtu ameumizwa, anadunda mambo moyoni mpaka anajikuta afya inaharibika. Anajikuta kabisa anashindwa kula, anajikuta anashindwa kufanya chochote. Kama alikuwa ni mfanyabiashara mzuri, anasimamisha kazi zake. Kama alikuwa anaenda kazini vizuri, anakosa tena furaha na amani. Ndugu yangu mpendwa, asikukoseshe mtu amani. Mungu anaweza kukusaidia. Muombe Bwana naye atakusaidia. Na wakati fulani nilikutana na dada fulani, akaniambia, mama, kutokana na kuumizwa kwangu pale ofisini, mimi nimeamua kuacha kazi. Mimi nikamwambia, wewe hupaswi kuacha kazi. Unaacha kazi kwa sababu ya mtu. Ndugu yangu, utateseka, utatesa watoto, utatesa mume wako, utatesa familia yako kwa sababu ya mtu. Usiache kazi kwa sababu ya mtu. Acha kazi kwa sababu mwisho wa kazi yako umefika, au Mungu ametaka kwamba sasa uelekee mahali pengine. Lakini usije kuthubutu kuacha kitu kwa sababu ya mtu fulani. Bwana atusaidie sana. Na nikwambie kabisa, nyakati ambazo huwa mara nyingi tunaumia, hakunaga mtu anayeona kama unaumia. Mtu bado ataendelea kukujeruhi na kukujeruhi, lakini ipo faraja ya Mungu itendayo kazi, ambayo Mungu tusaidie siku zote na huonekana katika maisha yetu. Sasa tukiangalia ile Wakorintho wa kwanza ile sura ya 3 na ule mstari wa kwanza nitasoma Wakorintho wa kwanza. Nifungue ile Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza sura ya 3 na ule mstari wa kwanza. Tusomee pale msikilizaji. Anasema, lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kana watu wenye tabia, kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, kama watoto wachanga katika Kristo. Paulo anaongea na kanisa la Wakorintho, anawaambia Wakorintho, lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Paulo anaongea nao hawa watu wa kanisa la Korinto, anawaambia Wakorintho, lakini ndugu zangu, ninajua ninavyoongea na nyinyi hapa au ninavyowaonya nyinyi, ninaongea kama na watu wa nini? Wa rohoni, sio kama watu wa mwilini au sio kama watoto wachanga. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Hata mimi jioni ya leo kama mtumishi wa Mungu niliyesimama mbele yako, ninayeongea na wewe, ninajua kabisa ninaongea na watu ambao watanielewa. Ukiwa rohoni utaelewa haya ninayoyasema, lakini pia ukiwa mwilini utajua, kwa sababu hakuna mtu ambaye hajawahi kuumizwa. Somo hili linagusa watu mbalimbali, linagusa Katika maeneo mbalimbali. Kuna mtu aliumizwa. Siku moja nilikuwa naongea na binti mmoja akawa ameomba kazi mahali fulani. Yule bosi wake akamwambia, bwana, mimi siwezi kukupa kazi mpaka tutakapokuwa tumefanya mahusiano mazuri, yani kuwa marafiki, ndipo uweze kupata kazi. Yule binti alikuwa akiumia sana, akifikiria wazazi wake wana hali duni, lakini bado tena kule kazini amewekewa uzibe, hawezi kusonga mbele, amekuwa na vikwazo vingi. Lakini mtie moyo nikamwambia Mungu anaweza. Binti huyu alikuwa akilia sana, akilia na kulia, lakini tunamshukuru Mungu, baada ya kuomba Mungu alifanya mlango. Ndio maana anasema ujumbe huu unatugusa sisi wote katika maisha yetu. Kuna nyakati ambazo huwa tunaumia na kuna nyakati ambazo huwa tuna furaha. Zile nyakati za huzuni, ndugu yangu nikwambie, huwa hazizoeleki, na hizo nyakati siku zote huwa zinatuumiza tu. Lakini ipo faraja ya Mungu wa kweli ambaye anasema katika neno lake kwamba tu anaweza kuzifuta kumbukumbu zote katika maisha yetu. Sasa unaposoma hiyo Korinto wa kwanza 3:1 inasema Paulo anaongea na wale watu kama si watoto wachanga bali ni watu wazima. Sasa jambo la kwanza kabisa la kufanya, nitakwenda kuongea mambo manne kuhusu namna unavyoweza kupokea uponyaji katika kumbukumbu zinazokuumiza. Mambo manne yanayoweza kukusaidia unapokuwa unataka uponyaji kwenye kumbukumbu zinazoumiza. La kwanza kabisa, hebu tuache mambo yanayoonekana kama ni ya kitoto, mambo ambayo yanaonekana kama ni ya kawaida. Yaani unakuta mtu labda mke wake alimkosea mwaka jana na kitu chenyewe kuta labda tu ni kidogo, lakini unakuta mtu ameng'ang'ania kile kitu mpaka tu. Au enda mtu alikuumiza kwa sababu maisha yake hayakuwa masafi mbele za Mungu. Umeng'ang'ania tu nalo hilo, umelishikilia hilo jambo, umetembea nalo. Jambo hili, mpendwa mwenzangu, litaendelea kukuumiza na kukuumiza. Huyu mtu ana maisha yake na anaendelea. Kwa hiyo tuangalie, kuna mambo ambayo wakati mwingine hatupasi kukaa nayo, yanaweza yakatutoa katika msimamo wa kimungu. Angalia, si kila jambo la kutembea nalo la kulishikilia. Labda nimeingia darasani, mwalimu akaongea kitu ambacho kiliniumiza, basi nimeshikilia, ninatembea nacho, hiki kitu nitafika nacho mpaka wapi? Kumbuka huyu ni mwanadamu aliyeumbwa na Mungu. Mtu yote anaweza kukosea. Mtu yote anaweza kukosea, lakini Mungu peke yake hawezi kumkosea mtu, maana yeye ni baba ya sisi wote. Kwa hiyo kuwa mvumilivu, Mungu atakusaidia. Lakini pia weka mbali mambo ambayo ni ya mizaha. Kuna wengine unakuta wanataniana tu. Mtu anachukua ule mzaha anaweka unakuwa halisi. Kwa mtu anaendelea kuumia na kuumia, kumbe ulikuwa tu ni mzaha. Mungu atusaidie sana. Ukisoma neno la Mungu linasema msikae barazani kwa watu wenye mizaha. Wakati mwingine pia mizaha inaweza kuleta matatizo makubwa, lakini Bwana atuhurumie na atutetee. Msamaha uwe ni kitu cha msingi katika maisha yetu. Jambo la pili ambalo linaweza kutusaidia katika nyakati ngumu na zenye kuumiza, Mungu. Kumbuka Mungu anaweza kutusaidia. Yaani Mungu ni msaada. Kumbuka pointi ya kwanza nimeongea kuhusu kwamba tuweke mambo ya kitoto mbali. Lakini pointi ya pili, kumbuka kwamba Mungu ni msaada. Mungu anaweza kutusaidia. Katika kila jambo tukimwamini na kumtumaini, basi Mungu anaweza kutusaidia. Tukisoma ile Waebrania 13:8, Ibrania 13:8 itasoma pale kwa haraka. Ibrania 13:8 inasema 13:8, Ibrania 13:8, neno la Mungu linasema hivi: Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Ndio maana ninasema kuhusu Mungu ni msaada. Anasema yeye ni yule jana na leo na hata milele. Yaani Mungu habadiliki. Mambo yote yanaweza kubadilika, lakini neno la Mungu halibadiliki. Hivyo tunapopata shida tukumbuke kwamba Mungu ni msaada. Yeye hajawahi kushindwa. Yeye ni Mungu anayeweza kutenda. Yeye ni Mungu aliyetuumba katika sura na mfano wake. Anatujua tungali tumboni mwa mama zetu. Hivyo unapoumizwa, kumbuka kumtaja Mungu, kumbuka kumwambia Mungu, maana anasema yeye ni yule jana, leo na hata milele. Lakini jambo la tatu anasema omba kwa Mungu. Unapokutana na mambo ya kuumiza, unapokutana na mambo yanayoumiza moyo wako, kumbuka kuomba mbele za Mungu. Wakati mwingine ukiomba Mungu ufanye kitu kwa ajili yako, huleta amani. Unaweza kukutana na mtu ukamwambia kwamba ulinifanyia hiki na asikuelewe, lakini utakapoenda kuomba, utakapoenda kupiga magoti na kuomba na kumwombea yule mtu, Mungu anaweza akaleta amani katikati yenu. Lakini pia katika changamoto unazopitia, kuwa mwaminifu. Wengi katika changamoto wanazozipitia wanakosa uaminifu, wanamwacha Yesu. Anasema sasa mwisho wangu umefika, tena mambo ya Mungu siyataki tena, Yesu simtaki tena, na kila kitu sitaki tena.
Huyu mtu anafika sehemu anajitundika hata kwenye mti, anasema basi sasa nimeishia hapa. Lakini hebu nikwambie ndugu yangu, omba. Ukiona jambo tu limekuumiza, kimbia pointi ya kwanza kwenye maombi. Usianze kujibizana na mtu, nenda kwenye maombi kwanza, mwambie Bwana, na hili nalo umeliona, Mungu utenda. Mungu ni mfariji wa ajabu. Tunapoomba tunapata faraja ya Mungu ndani mwetu. Mungu anatufariji tujapolia, Mungu hutufariji, Mungu hutuinua. Raka pataramakori ya mosaika rika mayandorobosara mayandaramakori ya mosaika. Kuna wakati unapita katika nyakati ambazo zinafadhaisha. Unakutana na mambo ya kukufadhaisha, mambo ambayo yanakuonyesha kwamba mwisho wako unafika sehemu hata huoni unakoendelea, unaona kama giza limetanda mbele yako. Rika mayanda la makori ya mosaika. Mungu anaweza kukuponya na kukusaidia. Niombe jioni ya leo, Mungu akuponye, Mungu akutetee. Mtu yote mpendwa mtazamaji wa chaneli hii ya Blessing Channel, ni kuombe katika jina la Yesu kwamba unaposikiliza maneno haya, hebu yakawe msaada, hebu yakawe chachu, yakakusaidie. Na hata jioni leo enda ninaongea na mtu uko mahali fulani, unapitia nyakati ngumu, hujui hata utafanya nini. Huenda umeishiwa pesa, huenda familia kule inakuvuruga, huenda kule mke anakuvuruga, huenda mume anakuvuruga, huenda watoto wanakuvuruga, huenda kila sehemu umevurugwa, huenda kila sehemu hauna amani. Mungu anakwenda kutenda jioni ya leo na kuombea katika jina la Yesu. Lakini pia jambo la nne, tuwe watu wa kuungama dhambi zetu. Tusiwe watu wa kujihesabia haki. Unapokutana na mambo mazito, wakati mwingine labda wewe na wewe pia unaweza ukawa umekosea, au umekosewa. Kumbuka kuungama, kumwambia Mungu nisaidie, Mungu nitakase. Si vibaya hata kumfuata adui yako na kumwambia ndugu yangu, naomba unisamehe. Kama ukiona ameshikilia jambo na hataki kuachilia, mfuate na kumwambia ndugu yangu nisamehe, ndugu yangu nisamehe. Na jambo la mwisho kabisa ni kuombe mpendwa mtazamaji wa The Blessing Victory Channel kwamba uwe mtu wa msamaha. Unapokutana na nyakati ambazo hazisomi katika maisha yako, kumbuka kumwambia Bwana, kumbuka kuomba, kumbuka kumtaja Mungu, mwambie Bwana akusaidie. Ni kweli umepita wakati mgumu, ni ukweli watu wengine wamekuumiza, umeumizwa moyo na hauna hata kumwambia. Na kuna hata kuna mwingine ameumizwa, hata kuambia watu anaona aibu, hawezi kusema, ni mambo yake imejaa moyoni mwake. Lakini nikwambie mpendwa mwenzangu, Mungu anaweza, Mungu anaweza kutenda, Mungu anaweza kufanya, Mungu anaweza kufanya mambo makuu. Hebu jioni ya leo tumwamini Mungu mahali popote ulipo, wewe ambaye moyo wako umeghadhibika. Kuna mwingine wakati anapitia wakati mgumu, labda pesa hakuna, labda amekataliwa na mume, labda amekataliwa na ndugu wa mume, labda amekataliwa kila sehemu, anaona hana kibali. Nikwambie, lipo tumaini kwa ajili yako. Usikate tamaa. Upo uponyaji kwa ajili yako. Mungu anaweza kuponya moyo wako. Usifikie pabaya mpaka ukafanya maamuzi mabaya, maamuzi mabaya ambayo sasa yanakunyemelea. Ninayavunja katika jina la Yesu, ninayakataa katika jina la Yesu, ninayateketeza katika jina la Yesu. Maamuzi mabaya ambayo unayafikiria katika moyo wako, ninayakataa kwa jina la Yesu, ninayakataa kwa jina la Yesu, ninayavunja kwa jina la Yesu. E mpendwa wa channel ya The Blessing Victory, nikutakie mema jioni ya leo. Bwana uponye moyo wako, Bwana akufunike, Bwana aponye jeraha za moyo wako, Bwana akutetee, Bwana akushike na mkono wake. Rika mayanda ramakori ya musaika yakapata ramakori ya musaika rimbo soto robo saramayanda yataramakori ya musaita. Wenda una mtu kukusaidia, unajiona uko peke yako. Yuko Mungu anayetenda. Robo seke mayanda ramakaita. Yupo Mungu anayefanya, yupo Mungu anayefanya, yupo Mungu anayefanya. Robo seke mayanda rabosaika. Wenda ni dada, unaona umri umeenda, hata huoni hata mtu akuja kukuambia hodi, hata kukuambia ndugu yangu, naomba dada tuwe pamoja, labda tuanze maisha tukae vizuri. Auoni hata mchumba anakuja kusema hodi, anagonga hodi kwa ajili yako. Huoni, umefika mahali unasema sasa Mungu wangu mimi ni mwisho. Haijafika mwisho, bado Mungu yuko na wewe. Wenda umeomba kwa muda mrefu Kuhusu mtoto, umemlilia Mungu, umemlilia Mungu. Hana alilia, Hana aliomba, Hana alimsihi Mungu, lakini Mungu akasikia maombi yake na akafanya. Jioni ya leo Bwana akukumbuke, lile hitaji ulilonalo Bwana alitende. Rikamayanda ramakori ya musaika yakapata ramakori ya musaya yataramakori ya musaika. Mungu afanye juu yako, Mungu afanye juu yako, Mungu afanye juu yako. Najua somo hili litamgusa kila mtu, hakuna ambaye halijamgusa somo hili, linatugusa sisi wote. Kuna nyakati ni ngumu, kuna nyakati za kulia, kuna nyakati za kufurahi. Ramosikamayana yakapataramakori ya mosaika. Mungu anaweza. Robo sekemayanda. Mtumaini Mungu, mtegemee Mungu, Mungu anakwenda kufanya. Ni wakati gani sasa unapitia ambao umekuwa ukilia ukimwambia Bwana afanye? Mungu yuko tayari kusikia kilio chako jioni ya leo. Nitakwenda kuomba na wewe ili Mungu akusaidie. Usikate tamaa. Kuna watu wanafika sehemu wanasema sasa ni mwisho, hata kanisani tena sitaki kuonekana, hata kila sehemu tena ninaacha, hata huduma ninaacha, hata kila kitu ninasimama. Ndugu yangu mpendwa mwenzangu, rabakataramakori ya musaika, usikae kimya. Rekepotorobosaya yantorobosikamayanta. Wenda umeomba muda mrefu, una mwaka wa 10 huu sasa, lakini hujapata mtoto. Lipo jibu jioni ya leo, Mungu anakwenda kutenda. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba Bwana kwa watu wote, ninaomba kwa wale wote wanaopitia vipindi vigumu na vya kuumiza katika maisha yao. Mungu uliyejibu, Mungu uliye msaada, Mungu uliye ngome, rekepotorobosakamayatarabosi ripotorobosekemayantorobosa yamparamamotorobosaramaya. Mungu tenda robosekemeyantarabosaya rikompotorobosaramayando. Mungu fanya robosabayanda. Mungu fanya, Mungu fanya, Mungu fanya kwa dada yule, Mungu fanya kwa mama yule, Mungu fanya kwa kijana yule, Mungu fanya kwa mtoto yule. Robo sekemeyando robo sayamaya ripoto robo saramayando. Mungu fanya kwa familia ile, Mungu fanya kwa baba yule. Robo sekemayando robo sayama yapataramakorobo saramayanda. Mungu fanya, Mungu tenda katika jina la Yesu. Wacha Bwana kutendee mema, wacha Bwana aonekane kwako, wacha Bwana adhihirike kwako. Ninaomba neema itembee na wewe, Bwana kufungulie malango, tumaini na neema vijae katika maisha yako kuanzia sasa. Tumaini jipya likazaliwe, uzima wa milele ukaupate. Mungu akaponye moyo wako, Mungu akakurejeshe tena katika amani na furaha uliyokuwa nayo mwanzo. Bwana airejeshe furaha na amani yako ya mwanzo, irudi katika jina la Yesu. Mateso na yakuachilie, magonjwa na yakuachilie kwa jina la Yesu. Hakuna linalomshinda Mungu. Bwana awe nawe katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Nipende kukushukuru kufuatana nami katika somo hili la jinsi ya kupata uponyaji katika kumbukumbu zinazoumiza. Bwana akupe amani, Bwana akupe furaha, Bwana akuponye moyo wako, Mungu akupe hatua mpya, Mungu akuwezeshe. Kumbuka tuko wakati wa mwisho, tunahitaji neema ya Mungu. Bwana tushike na mkono wake. Weka msamaha moyoni mwako, samehe yote yaliyopita, na Bwana atakusaidia na Bwana atakupigania. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.